Yes, welcome back. Tunaendelea mbele. Hii ni Dadas ya EastAfricaTV na Family Wednesday. Sasa kabla hujaendelea na mtukati hapa kwenye Dadas, kwanza mada iliyopita imepamba moto mpaka ndugu yangu kaomba maji hapa kwa sababu tumepanic. Yaani tumepanic waganga, tumepanic. Naomba sasa kwanza kabla tujaendelea mtukati niwaambie kitu kizuri bwana. Sisi tumependezeshwa na nani guys?
Maznat Bridal.
Yes, wametupendezesha sisi hapa wote kwenye Dadas, kasoro MC Madam Angel, lakini next time lazima tukupeleke pale ukapigwe poda ya maana. Umependeza by the way, umependeza.
Nitashukuru sana kwa hiyo ofa. Asante, nashukuru.
Yes, so Maznat wanapatikana Mikocheni, wao ndio wanatufanyia sisi makeup kila siku na nakwambiaje, hakuna kitu utakosa ukienda Maznat.
Mm. Mm.
Kucha yako itatengenezwa kila kitu. Yani sitaji kukupa details, lakini hebu fika Mikocheni pale. Alafu pale pale ukiingia unakutana na fundi. Nini kingine unataka? Everything unavaa na unapendezeshwa. Alafu pia wanapatikana Mwenge Mpakani, Maznat College wanapatikana pale kwa ajili ya mafunzo yote ya ujasiriamali na hiyo makeup sasa na mambo mengine mengi. Jinsi ya kutafuta pesa unayakuta pale. Namba za simu ni 0712 000 666 au 0752 444470. Sasa basi, rasmi kwenye mtukati, MC Madam Angel, karibu sana.
Asante sana.
Leo ikiwa ni Jumatano ya familia hapa kwenye Dadas, tunaenda kuzungumzia hili swala. Kijana anapotaka kuoa ama kuolewa, ni yupi sahihi wa kuanza kumwambia, mama au baba? Sasa hapo kama naona watu huko wanamenyana, mama yangu, mimi nimwambie baba yangu, huo mwiko wake, lakini majibu tutayapata leo hapa kwa sababu tutachanganua wote kwa pamoja. Sasa kuna umuhimu wowote wa kuchagua mzazi wakati wa kumshirikisha swala lako la kutaka kupiga hatua kwenye mahusiano, yani kwenye kutaka kuolewa ama kuoa?
Ya, upo umuhimu na hii inatokana na mambo yafuatayo. Kuna ukiangalia kwa mambo ya kimila, kwa taratibu zetu sisi wa Afrika, ni vema mtoto wa kike ukamuhusisha mama mzazi kimila na desturi, kiheshima, ama shangazi, pia wakati mwingine bibi. Si unajua kuna mama wale marafiki, kuna shangazi rafiki, kuna bibi rafiki. Unaona? Kwa hiyo kimila na kiheshima itapendeza ukamface mama au hao wengine ambao nimewataja.
Kwa hiyo ukimwambia baba, kwa mfano kama mimi babangu rafiki yangu mshikaji wangu, mimi nikimwambia baba maana kwamba sio kiheshima.
Ndio mshikaji wako
Itakuwa ni kiheshima, lakini sasa yani mimi kwa ufahamu wangu nikiliangalia hili jambo, baba kuna namna yake ya kumfikia taarifa. Kwa maana ipi? Taarifa iwe rasmi. Kwa sababu mwisho wa siku kiukweli, yani tunaona kabisa unakuta binti ameelewa kwenye misingi, kwenye maadili, lakini anaweza akajikuta tu amejiingiza kwenye mahusiano, mwisho wa siku amejipeleka kwa mwanaume, anaanza kuishi. Ile inakuwa sio rasmi wala sio, haitapendeza.
Yeah, yani hata hiyo yani kwamba mimi sawa na mtu wangu na tunataka kufunga ndoa, anasema analeta barua, mi babangu rafiki yangu, kwa hiyo namwambia baba kuna mtu anakuja analeta barua, huyu mahusiano niko naye kwenye mahusiano, ataleta barua 1 2 3 4 5. Naambia mama, naambia baba, wote naambia wajue.
Aha, lakini kwa upande wangu mimi nafikiri inapendeza ukamwambia mama, alafu mama yeye atalifikisha vizuri kwa baba.
kwa mzee.
Kuna watu wengine wapatani na mama zao wanaogopa mama zao.
Hiyo mbona hiyo ila
Kiheshima, no, yani sasa kama mtoto wa kike unamuogopa mama.
Unatakiwa uanze kwa waziri mkuu. Unaendaje kwa vice?
Unamuogopa mama.
Unaendaje?
Yani make kuna hilo la kuposwa, lakini kuna mambo ambayo wakati mwingine yanatukuta zaidi ambayo huwezi katika uhalisia ile heshima huwezi kumwambia baba.
Unampitaje vice? Unaenda kwa Magufuli moja kwa moja.
Umeona? Lakini ni vyema ukamwambia mama, alafu mama yeye akaliwasilisha kwa baba. Baba anapenda taarifa na hiyo taarifa nzuri. Yeah.
Lakini unahisi pia kuna umuhimu wa kuangalia, yani unajua sisi tunafahamu wazazi wetu. Wewe unafahamu kabisa kwamba bwana mimi mama yangu hapa hatonisikiliza au labda hapa babangu. Kwa mfano mimi babangu ni mpole sana. Yani ni mpole, yani ni hata sio muongeaji, lakini ni mtu ambaye ukimpa taarifa ya jambo fulani atakwambia rudi kwa mama yako. Lazima. Na mama yangu sasa ndio sio kabisa kumwambia. Kwa sababu anaweza kainua mto mwiko chochote kichwa mbele yake. Mama yangu ndio sio kuanza kumkumbukia. Yani labda utafute engo ambayo unajua jinsi gani ya kumuingilia. Sasa ni kuna umuhimu wa kuangalia labda kwa sababu ya mood ya baba ni bora nimwambie mama amwambie baba. Au ni tuachane na hizo mila. Yaani tuseme pengine Boki anaona kwamba tuachane na hizo mila, ila anaona kwamba mimi babangu hapa ndo ambaye naweza nikamseti vizuri. Ila mama.
Sasa hapo labda tunafikiri turudi kwenye malezi kama alivyosema Boke ya kwamba labda unakuwa friendly na baba.
Malezi.
Kwa moja kwa moja unaona kwamba hata nikimwambia baba haina athari, mama hataweza kujisikia vibaya. Kwa hiyo lakini unakuta sasa unaweza kumwambia baba kama mko marafiki pia kuna vimaswali anaweza kukuhoji. Je, huyo mwenzako umeonaje? Tabia zake, labda sifa zake, okay, anapenda nini? Na je, mtaweza kukopi ili muweze kuja kuishi? Kwa hiyo inategemea sasa hayo mahusiano ama ukaribu wa mzazi mmojawapo, kwa sababu kama endapo ana vimaswali kama hivyo anaweza akakuuliza, mnaweza mkatengeneza mahojiano. Lakini kwangu mimi naona kama mama inakuwaga ni rahisi, kwa sababu mambo mengi huwa mnafanya karibu na mama, saa nyingine hata uko chumba mama anaweza kaingia, unaweza ukamtengenezea ka kitu fulani hivi ukamuingia, na yeye akaelewa, mkaanza story. Hata kikuoje maswali kama hayo unaweza ukawa na majibu nayo.
Mimi nitafunga mwezi mmoja kwanza ndio nimwambie mama yangu.
Umesema ni mtoto wa kike kumwambia baba yake kwamba na yani niko yani tuseme nina mchumba, ehe, nataka kuolewa, ni sio vizuri.
Utaenda mlimani. Nina mchumba, nimepata mchumba.
Je, mtoto wa kiume kumwambia mama yake?
Sijasema sio vizuri.
Kimaadili yetu
Kimaadili
Kimaadili umesema sio vizuri.
kiheshima.
inapendeza.
Je, mtoto wa kiume kumwambia mama yake?
Anatakiwa amwambie nani mtoto wa kiume?
Mtoto wa kiume.
Kumwambia mama yake.
Kumwambia mama yake kwamba mama, mimi hivi na hivi.
Tunarudi tena pale pale kwa habari ya malezi na urafiki. Lakini hapo pia naona yeye pia anatakiwa awe rafiki wa baba.
Lakini watoto wa kiume na mama bwana.
Watoto wa kiume wanawaambiaga mama zao.
Watoto wa kiume na mama. Yaani kabisa.
Watoto wa kiume akipata mwanamke mama yake kwanza.
Na mama zao. Tena atawajua wengi.
Mama yake tena ukipatana na mama yake, that's when anajua okay, now mimi I can marry this girl sasa
Umefaidi. Umefaidi.
Ne.
hivi. Watoto wa kiume na mama zao. Yani mama zao, challenge zetu sisi kubwa ni kumuwini mama yake mtu wako.
Tena anaweza akamuonyesha hadi kwenye picha, huyu hapa mtu wako.
Kwa sababu ehe, umeona?
Hiyo ni kweli, hicho mnachokisema ni kweli, lakini tunarudi tena pale pale kwamba mwingine unakuta anakuwa mkali, anakuwa kwa mfano labda niweze kujiongelea mimi mwenyewe. Sawa. Mimi hapa nilipo na msongo wa kwanza mkubwa tu, ana huu mwaka wa 24, sawa.
Eh.
Lakini kulingana na hali halisi nimemtengeneza ya kwamba yani mambo sio ya girlfriend sio nini, asinisogezee.
Mm.
Ah.
Yes, ndio, yani nataka kuna vitu fulani tumepanga.
Ah.
Kwa hiyo asinionyeshe dalili za kunisogezea kwa sababu bado tuna plani fulani ambazo anatakiwa azikamilishe ambazo zitakuja kumsaidia yeye baadaye kwenye maisha yake na mke wake huko mbele.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba yeye sasa saizi hawezi kucheza na mimi karibu kuhusiana na swala la mahusiano na girlfriend wake, anajua mama hii kwa sasa hawezi kuipokea.
Mm. Hayuko tayari.
Yes.
Ehe. Sasa umeongea kuhusiana na kwa mtoto wa kike especially kama umepata unataka kuolewa, ni vizuri umwambie mama, labda uambie kina shangazi, mabibi nini. Kwa tamaduni zetu na kwa familia nyingi ndo wanafanya hivyo. Labda huo umelelewa tofauti na nini, lakini familia nyingi tunajua kwamba hivyo ndo ambavyo umelelewa. Lakini kama ikitokea baba na mama hawako vizuri, labda wametengana. Sasa hata ukimwambia mama, kwa mimi mtoto wa kike, hata nikimwambia mama haziwezi kufika kwa baba kwa sababu wametengana, hawako vizuri. Sasa hapa nitamwambia nani ili zimfikie baba vizuri, kama siwezi kumfesi moja kwa moja kumwambia?
Aha, wote ni wazazi na wote wana nafasi. Kwa hiyo una haki ya kutafuta muda wa kuweza kuwafikishia habari wote wawili, labda kila mmoja na muda wake. Lakini pia kwenye familia bado kuna wazazi wengine, kuna mashangazi. Shangazi anatokea upande wa nani? Wa baba.
Wa baba.
Kwa hiyo unaweza ukamfuata shangazi yako ukamchukua ukamwambia, shangazi nisindikize, nina taarifa hii nzuri. Ukiwa umeanza na shangazi, naomba tuende kwa baba nikamwambie rasmi. Okay, ukirudi na mama mdogo au mama mkubwa au bibi. Mama mkubwa, mimi nina taarifa hii nzuri, nimepata mchumba, anataka kuleta posa, anataka kuleta mahari, anataka kuleta barua. Naomba nisindikize kwa mdogo wako ambaye ni mama yangu, nikaliwasilisha hili jambo.
Unatumia ndugu zao.
Yes, sir.
Sasa mi nataka nijue jambo. Kwa mfano mimi nataka kuolewa. Mimi hapa jamani, mimi hapa nyie mmesikia?
Ni mfano alafu useme.
Tumekusikia, we binti, tumekusikia.
Mfano Najma.
Mimi nataka kuolewa, lakini kuna namna siruhusiwi, yani kwa maadili ya kwa jinsi nilivyolelewa kule kwetu, kusema kwamba nataka kuolewa, yani
Umesema mfano. Sijakuelewa.
mwanaume wangu anatakiwa ajiongeze huko aliko, nimpange aje moja kwa moja, yani sitakiwi kusikika nasema hilo jambo.
Alete barua.
Kwa hiyo wazazi wakurupuke tu pu barua.
Umeelewa?
Barua.
Hata wamjui nani aliyeleta.
Mara yangu jamani, naombeni niache nijibiwe.
Aha, sawa Najma, hiyo kwa wenzetu wazungu, kwa upande wa Uingereza, lakini ndio ninafahamu hicho kitu kwamba kwanza wenzetu hawana utaratibu wa kutoa mahali.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika, wao wanaamini mkiwa mmependana, mmepatana, basi tayari nyinyi tayari mnaweza kufanya kile ambacho mnakitarajia kwenye mioyo yenu, ina maana kuwa wanandoa, sawa. Kwa hiyo kinachofanyika basi, msichana atachukuana na mvulana, wataenda kuichukua ile familia moja, wataenda kwenye ile familia nyingine. Kwa hiyo utambulisho kuhusiana na mahali ama sisi ni watu fulani tunakuja kwenye hii familia, unaenda kwa staili hiyo. Kwa upande wa wazungu Waingereza.
Aha. Wazungu lakini utakuwa umelijibu
Kwa hiyo nafikiri hapo nitakuwa nimejibu swali lako.
MC Madam Angel.
hapo hapo, utakuwa
Yes.
Siku hizi tuko kwenye utandawazi.
umelijibu.
Miaka imeenda mingi sana, karne ya 21. Kuna mambo mengi tumeyaona kwa wenzetu ambayo tumeyaadapt kwenye tamaduni zetu, kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa hivi kwa binti kama mimi, kama let's say na boyfriend wangu, tumeenda labda siku hiyo sijui dina nini, mara kani surprise kichi, kapiga goti pale, kashafungua pete, will you marry me?
Oi.
Umeelewa? Will you marry me pale tayari ndio pete tayari nishavalishwa pale pete, nishapiga picha, I said yes, nisha naniliu, yani kivideo kishachukuliwa au sijui kipicha kishapigwa tayari
Waingereza.
Social media.
Social media.
social media ishawekwa nini, umeelewa? Nyumbani kwetu hawajui kitu.
Mama.
Samani, nyumbani kwetu hawajui kitu, mahari haijatolewa hapo. Kwa sababu mahari haiwezi kutoa, si surprise. Inabidi ani surprise kuniambia will you marry me? Si inabidi ani surprise. Kwa hiyo sikuna kutoa mahari kwanza ndio will you marry me. Kwa hiyo lazima aseme will you marry me surprise kwanza. Sasa tusha post kwenye social media huku na huku nyumbani bado hata hatujapeleka barua, hata hatujapeleka mahari, hata hatujafanya vitu, ni vitu ambavyo vinafanyika sasa hivi sana jamani. Unadhani kwa tamaduni zetu sisi hii ni right way to go au ndio teknolojia ndio utandawazi hii ushakuja hivyo, yani inabidi tuende nayo?
Aha, sawa, kwa sababu tumeamua kuiga, tunaiga tu, lakini ina athari kwa sababu kumbuka kwamba ndoa ni mpango wa Mungu wenyewe ambao aliutengeneza tangu kuumbwa kwa ulimwengu, sawa. Kwa hiyo yale ni maisha yako, sawa. Unatoka kuwa na maisha yako binafsi ya mtu mmoja, umeenda kuwa maisha ya watu wawili. Kwa hiyo ni kitu endelevu kwenye maisha. Sasa wewe unavyotaka kufanya tu ile unavyotaka wewe. Kwa hiyo kwenye maisha kuna mabonde na milima. Je, bahati mbaya umepata changamoto kubwa, umepata matatizo makubwa, wewe ulijichukulia maamuzi wewe mwenyewe binafsi na huyo mtu wako. Sasa hizo changamoto zinahitaji familia ijue, ama familia sasa waje wasimame kwenye nafasi zao. Unafanyaje?
Sasa mimi ndo kani surprise, sasa mimi nifanyeje?
Ah, sasa
Kama
Kakusurprise
umevalisha pete mara
ukatae
sasa
tena ndio
Mimi kani
sasa.
umegomewa.
surprise niseme no.
wewe utakuwa nani?
Akikuwasha je?
Umeshindwa kutumia
Mimi nasema yes.
Ai,
maarifa
Kuvalisha kimya kimya
ehe.
wewe, umeshindwa kutumia
anaweza akakuwasha.
Alafu ngoja hapo hapo sasa
hekima.
Mimi kani surprise jamani, kani surprise ndo kashaweka pete pale, mimi Najma mimi wa kusema no.
hivi. Ah, ndugu yangu unasemaje no?
Boke.
Unasema no.
Ndugu yangu utakuwa unakosa bahati.
Unasema wewe unavishwaje pete
Ah, wewe sisemi no,
Nasema no.
kisirisiri? Unasema
nampenda bae wangu.
Unasema no saa ngapi? Useme no.
ngoja, kwani kuvishwa pete ndo kuolewa?
Sio kuolewa, lakini pale itabidi tu useme yes kwa ajili ya kuonyesha onyesha.
Tena kimya kimya.
No labda ije baadaye, lakini
Boke, unajua lazima uwe na jicho la tatu, au Wakristo tunasema macho ya rohoni. Unatakiwa ujiulize kwa nini ananivalisha pete sirisiri hivi?
Kisirisiri hivi.
sio siri sasa, no.
Kuna kitu gani anataka nini? Hata
Sasa hivi sasa hivi
Sio siri, ni surprise. Hivi siku hizi kuna surprise.
sawa, surprise.
no, tumeadopt hivi vitu vya nje. Sio nani, inawezekana akawa na
Surprise.
Sawa.
lengo zuri kabisa. Na mimi have seen wengi sana ambao wamevalishana pete hivi kwa ma social media and everything, baadaye anaenda anatoa mahari, anaandika barua, anatoa mahari na nini. Ila sema tu wame fast forward hii ya pete mwanzo huku, alafu tume fast forward huku, alafu tumeenda.
Au mimi ninahisi Boke au ambao wanakuwa wame fast forward hapo hapo, ambao wanakuwa wame fast forward.
Sasa Boke. Okay.
Unaona sasa hivi watu wengi kwenye mahusiano tayari kwenye familia zao wanajulikana kwamba hawa ni wana mahusiano. Miaka hata mitatu, minne, wanaanza yale maswali ya unaolewa lini? Unaona kwanza ikija kufanyika surprise, sijui mahari, kumbe yule mtu anajulikana siku nyingi kwenye familia. Kwa hiyo hapo kuna umuhimu wa mimi ni mtu wangu ajulike, afahamike mapema hata kabla ya kuanza kusema swala la ndoa.
Hakuna umuhimu.
Nategemea na familia na familia.
Nataka tu labda niwakumbushe kitu kimoja. Hivi hamsikiagi kwamba mtu amevalishwa pete, mume wake ama mke wake kaenda Ulaya kusoma, kaenda kule kaoa mtu mwingine, unabaki na pete yako?
Sana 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 sana.
Hamjai kuona? Hamjai kusikia?
Mtu anaachwa siku ya harusi, sio tu kaenda kusoma.
Yanatokea mengi.
Yes, kwa hiyo pete sio yani pete sio kila kitu tena. Hapo kwanza utakuwa pia huna baraka, milango ya baraka ya wazazi hujaipata, ndio kabisa unaweza kwenda kukutana na majanga.
Ngoja mwenzangu mimi mwenyewe kutafuta mapema.
Madamu MC Angel, kweli mi nifanyiwe surprise niseme no?
Hamna, unaikataa tu hiyo,
Unakubali pale ya kuvalisha bado unavuta pete.
Kweli jamani, mtu unafanyiwa surprise unasema no?
yaani raha ya pete, uwe ndugu zako wawepo, mama,
Hapo si ajabu kawaleta mashoga zako pale, labda nini labda ki birthday chako pale, ki surprise unafanyiwa kweli useme no?
marafiki. Ah, basi akupange.
Kuna wakati
Mai
Ah, mimi nasema
mgumu.
mai baby wako sasa hivi
no. Ah,
Mai wewe
akufanyie surprise
mimi nakataa.
unatakaje kwani? Mai wewe unatakaje?
unasema no?
Wewe unatakaje? Unataka uvalishwe?
Nataka hivi, si pete ya uchumba, nipange kwamba tunataka tufanye hivi na hivi na hivi, na mimi niwajuze ndugu zangu.
Surprise utapanga vipi jamani?
Wewe bwana surprise ndo
Hiyo huko
Basi
raha,
ndo
surprise ya nini?
ulie kidogo Mai, mbona mshamba?
Mambo ya pete. Ah, mimi sitaki surprise kwenye mambo ya pete.
hatuwezi haya mambo kweli, si ya kwetu
Naomba niwape mfano
Ah, surprise
tuyaache huko huko kwa watu.
mwingine tena. Naomba niwape mfano mwingine tena. Hamuonagi mtu amemchukua mwanamke, ameishi naye, amemzalisha watoto, mwisho wa siku yule mwanamke anakufa, anasusiwa, anaambiwa tunakudai mahali. Kwa nini?
Asiyo issue itokee hiyo afu hiyo.
Sasa kwa sababu pia kuna hiyo, kuna
Kwa nini?
surprise ya kuishi wote
presumption of marriage.
Hiyo surprise zenu.
bila ndoa. Hiyo surprise ya kuishi wote bila ndoa hiyo.
Sikiliza.
Basi sawa, tufanye hivi Boke.
Hao wanaishi.
Nini sasa?
Sisi ni team surprise, tunaomba msitutoe kwenye uwepo.
Ah, mimi siwezi kukubali surprise.
Asante.
Na nyie bakini na
Surprise
Raha
maisha yenu.
tunaomba mtuache.
dada ashuhudie, mama ashuhudie, birthday
Msiharibu surprise za watu.
Msiharibu surprise.
yetu.
Na ndugu pia.
Surprise hapa si ajabu kuna kikaka kinatuangalia kina plani kisurprise chake huko.
Utakataliwa ndugu yangu.
Nani?
Watu anaona hapa sisi Najma tunasema eti sisi hatutaki. Sisi tunataka.
Najma, kwenye neno la Mungu unakumbuka kwenye Bible Rebecca aliulizwa, utaenda na mtu huyu?
Mimi sitaki.
Ina maana pale kulikuwa kuna familia, kulikuwa kuna wazazi, akasema ndio.
Si akisha ni surprise ataenda kuniuliza, haina shida, mimi
Wewe acha mambo ya
Sasa hicho ndo kitu, hicho
nitaenda naye.
kizungu, acha mambo ya kizungu.
kitu ndio hicho kitu.
Tunarudi.
Yaani Najma
Sitaki, twendeni break, sitaki.
Tunarudi.
Serious, sitaki surprise.
Discussion ni hot sana jamani.
umeelewa?
Tunaongelea kwa kijana kama anataka kuoa au kuolewa, nani wa kumwambia, mama au baba? Au kwa inategemea na whether ni wa kike au ni wa kiume. Kwa wewe ambaye unatuangalia, unadhani kwamba uko comfortable na nani kumwambia kama unataka kuoa au unataka kuolewa, mama au baba? Tutumie kupitia facebook.com/eatv.tv. Akaunti yetu ya Instagram ni @dadastvshow. Tunarudi.